Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llah. Salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhkirata wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم، نويت تكثير سواد طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadith kitabullahi ta'ala, wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin fi an-nar. وبالسند المتصل الإمام المحدث الإمام النووي رحمه الله تعالى وأدام نفع به وبعلومه الشريفة رضي الله عنكم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaanza somo letu la hadithi na tumeona tuchague kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawiya, kitabu ambacho ndo msingi mkubwa katika ilmu ya hadithi riwayatan, na ndo kitabu ambacho kimekuwa kinatumika ulimwengu wote katika kusoma hadithi na hasa kwa vijana ambao wanaanza kusoma ilmu ya hadithi. Kitabu hichi cha Al-Arba'in An-Nawawiya, Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala ye mwenyewe amekiita Al-Arba'in fi Mabani al-Islam wa Qawaid al-Ahkam, lakini kimejulikana zaidi kwa jina la Al-Arba'in An-Nawawiya, hadithi 40 alizozikusanya Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Asili ya kitabu hichi ni kuwa Al-Imam An-Nawawi alichukua hadithi 26 kutoka kwa Al-Imam Ibn Salah, kisha akaongezea hadithi nyingine zikakamilika hadithi 42 ambazo zikajulikana kwa jina la Al-Arba'in An-Nawawiya. Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameeleza katika utangulizi wa kitabu chake hichi kuwa ameamua kufanya hivyo ili kuingia katika hadithi kuwa mwenye kufikiwa jambo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakifahamu na yeye akafikisha, basi atapata ujira mkubwa. Kwa hiyo na yeye Al-Imam Nawawi akaamua kusanya hadithi hizi 40 na kutufikishia sisi. Lakini vile vile Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala ameeleza kuwa kulikuwa na maulama kabla yake wengi ambayo wamekusanya hadithi 40 katika maudhui mbalimbali, ikiwemo jihadi, ikiwemo usuli na mambo mengine. Kwa hiyo na yeye Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala akaona kusanya hadithi 40 ambazo zitakusanya maudhui zote hizo. Na ukitizama hadithi alizozikusanya Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala zimekusanya mambo mengi sana, bali zote hizo kila hadithi iliyokuwepo ni nguzo katika nguzo za Uislamu na inaeleza masail mengi sana kila hadithi aliyoitaja Al-Imam Nawawi. Kwa hiyo na sisi tukianza na hadithi ya kwanza, al-hadithu al-awwal, hadithi ambayo anasema al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala: وبإليه قال عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. حديث ينبكي أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه. سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله anhu alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 13, na alikuwa ni mmoja katika vijana mashujaa kabisa katika vijana wa Kiquraish, ambaye akifahamika kwa ufasaha wake, akifahamika kwa ushujaa wake, lakini pia alikuwa akitumika kama ni balozi wa Makureishi kwenda kusuluhisha baina ya ugomvi unaotokea wa Makureishi na watu wengineo. Vile vile Saidna Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alikuwa ni shadidi sana juu ya Uislamu na akipiga vita vikali kabisa Uislamu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua sana akisema, Allahumma a'izza al-islam bi ahadi al-umaraini, ewe Mola upe ushindi Uislamu kwa kusilimu mmoja katika Umar wawili ambaye ni Umar ibn al-Khattab na Amr bin Hisham. Saidna Umar ibn Khattab walipoamua Makuraishi kutoa zawadi ya ngamia 100 na wakakubaliana kuwa sasa ni lazima Wamuue Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saidna Umar alitoka na upanga wake kwenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipokuwa njiani alikutana na bibi mmoja, akamuuliza unakwenda wapi ewe Umar? Akamwambia naenda kukata kichwa cha huyu aliyekuja na dini mpya. Akamwambia hiyo dini mpya ambayo unataka wewe kuimaliza na nyumbani kwako ipo, ndugu yako Fatima bintul Khattab amesilimu yeye na mume wake. Kwa hiyo Saidna Umar akapatwa na hasira zaidi, akaenda nyumbani kwa ndugu yake. Alipofika mlangoni akasikia wanasoma Qur'ani sura Taha. Akagonga mlango. Alipogonga mlango akafahamu kwa huyu anayegonga mlango ni Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo yule ambaye ni mume wa mke wake, shemeji yake, pamoja na sahaba mwingine aliyekuwepo akiwafundisha Qur'ani, wakakimbia na kujificha. Ndugu yake akafungua mlango. Saidna Umar ibn Khattab radhiallahu anhu kuingia tu akaanza kumkaripia na kumpiga ndugu yake. Alipompiga akatoka damu. Alipoona ndugu yake anatoka damu akaingiwa na huruma, akakaa na akaomba ile kartasi apate kuisoma. Alipopewa ile kartasi asome, aliposoma akajikuta hasira zake zimepungua sana. Lakini vile vile baada ya hapo akamwambia nipelekeni kwa Muhammad. Ndugu yake akamwambia tukupeleke kwa Muhammad, nataka kwenda kumuua. Akamwambia la, nataka kwenda kusilimu. Kusikia vile wale waliokuwa wamejificha wote wakaja mbio na wakafurahika na kumkumbatia Saidna Umar na kumchukua kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo alikuwa katika Darul Arqam bin Abil Arqam akijificha yeye pamoja na masahaba waliosilimu mwanzo katika kuelimisha. Mwaka huo ulikuwa ni mwaka wa 5 toka kuingia kwa Uislamu au toka kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saidna Umar alipofika pale, alipogonga mlango, wakafahamu wale waliokuwepo ndani kwa huyu ni Umar bin Khattab. Kwa hiyo wakawa na hofu ya kufungua mlango wakijua ule ukali wake Saidna Umar. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akafungua mlango, akamshika moja kwa moja Saidna Umar nguo yake na kumtikisa, kumuuliza ila mata ya Umar, mpaka lini ewe Umar? Saidna Umar bin Khattab akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Akasilimu Saidna Umar. Kusikia vile masahaba wote wakaleta takbira kwa sauti kubwa kabisa, ambapo Maka nzima ikasikika takbira zile. Baada ya hapo Saidna Umar kupita siku moja mbili, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, je, sisi hatupo kwenye haki? Akamwambia naam, tuko kwenye haki. Akasema kwa nini basi tunajificha ficha hivi? Akatoka Saidna Umar na Waislamu wote wakatoka, ukapangwa mstari, mbele alikuwepo Saidna Umar na nyuma alikuwepo Saidna Hamza ambaye alisilimu siku kidogo kabla ya Saidna Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Wakaenda paka kwenye Al-Kaaba, wakatufu Al-Kaaba, na ikawa ndo siku ambayo ya kudhihirika Uislamu, mwanzo wa kudhihirika Uislamu, ambayo hata sahaba Saidna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema kuwa sisi tulikuwa ni madhalili mpaka aliposilimu Umar ibn Khattab na Hamza bin Abdul Muttalib. Kwa hivyo anasema an Amir al-Mu'minin, na sababu ya kuitwa Amirul Mu'minin yeye Saidna Umar ibn Khattab baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam alishika ukhalifa Saidna Abubakar Siddiq ambaye alikuwa akijulikana na akiitwa khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada yake alipokuja Saidna Umar, na alikuwa yeye amechaguliwa na Saidna Abubakar Siddiq, wakawa watu wanamuita khalifata khalifati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mpaka baadhi ya masahaba wakawa wanamuita Amirul Mu'minin. Kisha yeye moja katika hutuba zake akasema, antumul mu'minun wa ana amirukum, nyie ni waumini na mimi ni amiri wenu, kwa hiyo mimi ni Amirul Mu'minin. Kwa hiyo likashtahar kwake jina hili la Amirul Mu'minin, na ndo wa mwanzo katika makhalifa wa Kiislamu kuitwa Amirul Mu'minin. Saidna Umar bin Khattab radhiallahu anhu alishika ukhalifa wa Uislamu miaka 10, ambapo katika ukhalifa wake alieneza uadilifu, ukweli na sifa nyingi ambazo zinatambulika katika tarehe, hapa si pahala pake. Anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul. Saidna Umar bin Khattab anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tutakuja katika darasa za mustalahul hadith tukieleza anaposema mpokezi nimesikia, na anaposema mpokezi nimepewa habari, na anaposema mpokezi nimehadithiwa, zina tofauti gani na zina maana gani. Anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, akisema innamal a'malu binniyati, hakika ya ukamilifu, hakika kuswihi kila amali ni kwa nia. Maana yake hakuna kuswihi amali ila kwa nia, na hii ndo tafsiri aliyoitafsiri al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu kuwa hakika ya amali zote ni nia.
Kwa hiyo nia kwake ni nguzo. Lakini Al-Imam Abu Hanifa radhiyallahu ta'ala anhu yeye amesema hakika sharti ya kukamilika amali ni nia. Yeye kwake nia si nguzo, lakini sharti ya kamali ya kukamilisha ibada. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika atapata malipo kila mtu kwa namna atakavyonuia. Hapa kuna masala marefu kuhusu nia, lakini ufupisho wake lazima tufahamu nia ni muhimu katika kila jambo. Na nia ni kukusudia jambo, kulikusudia kufanya jambo, lakini litakapokutana na lile jambo ndiyo itakamilika nia. Ama kukusudia peke yake basi inaitwa ni azma, kuazimia. Ni ukitoka nyumbani unakwenda msikitini, hii ni azma. Lakini utakapofika msikitini na ukafanya yale ambayo uliokusudia.